Two term. Two term. Two term. Two term. Aya.
Nyinyi.
Watu wa Malava hamjambo? Mulembe, mulembe kandi, mulembe mosi, muli moyo, muli balamu, musangalile. Tusalimiane hewani namna hii, hewani namna hii, hewani namna hii. Asanti sana. Nyinyi ni watu wa Ndakwa kabisa kabisa, watu wa Malava, akina mama wa Malava kwanza. Wacha nichukue nafasi hii mimi niwatolee kofia hata kama sijavaa, na niwashukuru kwa sababu ya kutupatia huyu kijana Ndakwa kwa chama yangu, chama ya UDA, si ndio? Nyinyi mlitutoa aibu, nyinyi mlituonyesha upendo, nyinyi mlituonyesha umoja, mkafanya Kenya hii sasa tumekuwa pamoja kwa sababu ya huyu kijana anaitwa David Ndakwa. Na ya pili, mimi watu wa Malava nawashukuru kwa sababu huyu Ndakwa ameingia bunge juzi, lakini yeye ameamua kufanya kazi na kufanyia watu wa Malava kazi. Na ndio kwa maana wakati alinialika nije hapa kuchangia Queens, mimi hata sikufikiria mara mbili, nilisema lazima nifike hapa, na nikasema ukichangia mama, ukisaidia mama, umesaidia jamii, si ndio? Akina mama nyinyi hamna mpango ya kando, si ndio? Si nyinyi hamna mpango ya kando? Lakini mpango ya kando wanaume wanafanya na kina nani? Wanafanya peke yao? Wanafanya peke yao? Kwa hivyo leo kupitia huu mpango ya kuchangia akina mama, kuna mama hapa ambaye hakuwa na school fees ya mtoto yake, atamlipia school fees ya mtoto yake. Kuna mama hapa alikuwa na biashara ndogo, ataongeza biashara stock na iwe kubwa. Kuna mama hapa alikuwa mgonjwa, atapata pesa aende atibu watoto wake. Kuna mama alikuwa na shida hapa, lakini leo kupitia huu mpango yeye ataweza kusaidika. Hiyo ndiyo sababu tumekuja hapa ili tusaidie akina mama wetu, na akina mama wacha tuwaambie sisi tunawapenda kwa sababu mumetubeba miezi 9, mumetulea, mumetusomesha. Sisi tunawaenzi na tunawapenda sana. Mimi sitaki kusema mengi. Mimi nataka kuwashukuru. Nimesikia wengi wakiongea maneno mengi. Nyinyi watu wa mkoa wa Magharibi, nyinyi wakati huu ni wakati wenu. Yule jamaa wa shares wakati alikuja hapa, mimi nilisikia alileta siasa ya porojo na siasa ya fitina. Yeye akiwa naibu wa rais hapa hakukanyaga. Yeye akiwa naibu wa rais akina mama hakuchangia. Yeye akiwa naibu wa rais barabara hakuleta. Yeye akiwa naibu wa rais shule hakujenga, soko hakujenga, shule hakujenga, hakuna chochote yeye alifanya. Sisi tunataka kuwaambia watu wa Malava, njoo tushirikiane na William Ruto. Na sababu tunawaambia tushirikiane na William Ruto ni moja. Huyu William Ruto, barabara Malava hazikuwa, sasa zinaonekana. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Bei ya mbolea ilikuwa juu, sasa yeye amepunguza mpaka 2500. Kweli si kweli? Factory zetu za sukari zote 11 zilikuwa zimekufa. Saa hizi factory za sukari zote zimefufuka na tumeongeza factory zingine 3 za sukari. Ni kweli si kweli? Masoko hazikuwa, saa hizi kupitia William Ruto soko zinajengwa. Ni kweli si kweli? Affordable housing haikukua, kupitia huyu William Ruto affordable housing zinajengwa. Ni kweli si kweli? Ile NHIF ya kitambo ilikuwa na watu milioni 6. Saa hii kupitia SHA tuko na watu ya zaidi milioni 30 ambao wameandikishwa kwa SHA na wanasaidiwa na SHA. Ni kweli si kweli? Hiyo ni kazi si kazi? Ni kazi si kazi?
Ni kazi si kazi? Na juzi nyinyi mliona tulipitisha mswada bungeni, ile maneno ya budget na finance bill. Haswa finance bill inasaidia watu wa Western Kenya, wale ambao wanaleta sukari kutoka nje. Sisi tumesema kama unaleta sukari kutoka nje tunakuongezea pesa, kwa sababu kuna watu wanaleta sukari na bei ya chini, ile sukari ya hapa haiwezi kuuzika. Hii itasaidia mkulima wa hapa Mumias, mkulima wa Kakamega, mkulima wa Malava, sukari yake inunuliwe kwanza, wale wengine wakae huko nje na sukari yao. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? William Ruto aendelee na hii kazi, aendelee na hii kazi. Wale watu wa porojo sisi tunataka tuwaambie, wale watu ambao hawana ajenda, wale watu wa shares tunataka tuwaambie, sisi tumejipanga, sisi tumejipanga, wacha wao walete ajenda yao. Nimesikia wakisema ati wanataka kuanzisha maandamano siku ya Thursday. Mimi nataka niambie ndugu yangu Murkomen na afisa wote wa serikali, ule jamaa akijaribu kuleta maandamano, nyinyi jipange, shika wale watu wote. Sisi Kenya saa hii tunataka umoja, tunataka ushirikiano, tunataka tuje pamoja, tufanye kazi pamoja ili Kenya iweze kuenda mbele. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Nyinyi mtashirikiana na William Ruto hapo 2027 hii mwaka ambaye inakuja. Yes, amekuwa amewafanyia mazuri. Mgala muue, lakini haki yake ufanye nini? Mgala muue na haki yake ufanye nini? Haki yake tumpe. Hakuna rais ambaye amefanya kazi kama William Ruto. Yeye chini ya miaka 2 ameandika walimu zaidi ya 1,100, 100,000. Na saa hii katika hii budget, mwezi ujao tunaandika walimu wengine 20,000. Huyu William Ruto chini ya miaka 2 amejenga madarasa zaidi ya 23,000. Wewe tuseme ukweli, huyu William Ruto barabara ya Rironi kukuja hapa Kakamega iende mpaka Malaba, huyu William Ruto anatengeneza. Reli ambayo Uhuru Kenyatta alipeleka kwake Naivasha, yeye ametoa reli ipite Narok, ingine ipite Nakuru, ipite Kakamega ikielekea Malaba. Huyu William Ruto si kazi amefanya? Mtashirikiana na yeye kabisa kabisa, tumpatie tamu ya pili. Mtapatia yeye tamu ya pili? Hebu nionyeshe tu tamu ya William Ruto, tu tamu ya William Ruto. Mkipatia William Ruto two term, mupatie David Ndakwa two term. Kuna kijana hapa anaitwa Mahelo, yeye ndiye seneta wetu wa chama ya UDA. Mimi naomba huyu kijana mumshike mkono. Ni kijana mdogo mwenye maono, mwenye akili, mwenye anapenda akina mama na anapenda watu wa Kakamega. Nionyeshe ya Mahelo, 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 Mahelo. Nyinyi akina mama wa Malava, mimi haki ya Mungu nimewapenda. Mimi nimewapenda. Naomba leo kitu moja peke yake. Mimi nikitoka hapa, naomba mnipatie Naliaka. Naomba mnipatie Naliaka. Naomba mnipatie Naliaka. Naomba mnipatie Naliaka. Naliaka aende anichunge. Na mimi nimpatie watoto wangapi? Nimpatie watoto wangapi? Mtoto wa kwanza nimuite nani? Mtoto wa kwanza namuita Ndakwa. Mtoto wa kwanza nimuite nani? Mtoto wa kwanza nimuite nani? Na mtoto wa pili nimuite Mahelo. Ama nimuite Faruk? Nimuite Faruk. Mtoto wa pili nimuite Faruk. Nyinyi mmesema wa kwanza nimuite Ndakwa, wa pili nimuite Faruk. Haki ya Mungu, kwa sababu ya hayo mapenzi, kwa sababu ya hayo mapenzi nyinyi mmetuonyesha kama watu wa serikali. Mimi leo nataka niwatolee shilingi 150,000.